Uongozi wa Yanga umeweka kuwa utashusha mashine mpya ya maana ndani ya siku 7 ambapo mchezaji huyo atawashangaza watu wengi, huku ukisema mchezaji huyo kila shabiki wa Yanga anamfahamu kwa kuwa sio mchezaji mgeni kwao. Baadhi ya wachezaji ambao wanahusishwa kujiunga na Yanga ni pamoja na Simon Msuva ambaye kwa sasa ameachana na klabu yake ya zamani ya nchini Algeria ambao wamevunja mkataba wake. Pia nyota mwingine ambaye anahusishwa kujiunga na Yanga ni Moses Phiri ambaye anakipiga ndani ya kikosi cha Simba, ambaye huenda dili lake likikamilika atajiunga bure kwa sababu mkataba wake ndani ya kikosi cha Simba unagota mwisho. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesema ndani ya siku 7 taifa litakuwa na mshangao mkubwa sana juu ya usajili ambao tumeufanya. Watu watajiuliza huyu mchezaji tuliwezaje kumsajili katika timu yetu? Ni mchezaji wa maana ambaye mashabiki wote wa Yanga wanamfahamu na hata wao pia watashangaa tumefanikiwa vipi kumsajili. Lakini sio mashabiki wa Yanga pekee, hata wapinzani wetu watajiuliza tumefanikiwa vipi. Kwa sasa wacha tuwaambie kuwa ukiachana na mchezaji huyo, bado pia kutakuwa na maingizo mengine ambayo kwa taratibu zetu za usajili tunafahamu nini cha kufanya. Kwa sasa mashabiki wetu tuwaambie kuwa wakae mkao wa kula kwa rais wetu ambaye amefanya balaa jingine kwenye usajili msimu huu, alisema Kamwe.